DJ, nataka upige vizuri wauelewe. Sasa hivi wanasema na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naahidi. DJ. Ya pili unaongeza na hapa naahidi mbele ya Mungu Samia tutamlinda mpaka kufa. Huku nakata kiuno. DJ, twende. Jamani, tusimame kidogo, tusimame wote, tuimbe dakika moja. Na DJ, DJ. Haya mimi. Na hapa na bila muziki. Na hapa naahidi mbele ya Mungu Samia tutamlinda mpaka kufa. Twende. Na hapa naahidi mbele ya Mungu Samia tutamlinda mpaka kufa. Tukae. Sasa nitawaambia kwa nini tutamlinda. Nitawaambia mbele hapa. Mheshimiwa Waziri wa Madini Advocate Anton Peter Mavunde, kijana mchapakazi, mtu mpole. Sisi wachimbaji kwetu ukifa hauozi na hata ukioza haufi. Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunasema ukioza haufi? Ni kwa sababu kuna kitu umefanya. Sisi hatusifii tu, kuna kitu umefanya. Na kuna watu nilikuwa nimekaa nao sehemu fulani, ninawaambia siku Mavunde atatolea kwenye hii wizara tutamkumbuka. Tutamkumbuka kwa upole wake na utendaji wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua unaongea na Mheshimiwa Rais. Maendeleo ya sekta ya madini yamepatikana tu kwa sababu ya utulivu. Sekta ya madini haitaki mtu mwenye papara, haitaki mtu mwenye majivuno, haitaki mtu anayefuata sheria. Kwa sababu sisi tunavunja sheria kila siku. Kama unaona vijana ni wengi, kundi ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri wetu wa madini amefiti sana, akisaidiwa na naibu wetu waziri Dr. Kiruswa. Lakini wakampa kijana machachari kabisa ndugu yetu Samamba. Kwa kweli wizara imekaa mahali pake. Hebu tuwape makofi yao. Mimi msinipigie. Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wetu wa Singida, mama mchapakazi, mtulivu na ni mrembo pia, tumpigie makofi. Na urembo unachangia au vipi? Usipomwambia mtu ukweli wake, urembo unachangia. Ukiwa na sura kama John Bina ukapewa mkoa, si watu wataanza kurudi nyuma. Sasa nimezoea kusimamia madini, hapa panahitaji nguvu tu. Hapa hapataki mama mama, si ndio bwana? Lakini tunaenda tunaelewana, si ndio hivyo Manyani? Lakini natambua mwenyekiti wetu wa hamasa, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti vijana ambaye ni ndugu yetu, tumeshirikiana naye sana, lakini pia na udhuru wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Martha Mlata. Lakini pia kuna wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote wa wizara, lakini wakuu wa wilaya mliopo, mkuu wetu wa wilaya Mwenda. Huyu Mwenda msimuone hivi, msimuone kama mkuu wa wilaya, ana mambo yake makubwa na ana siri sana, ndio maana ameletwa kiongozi juu ya sekta ya madini. Pigeni makofi. Anaijua vizuri sekta na anawajua vizuri. Lakini natambua viongozi wa sekretariat ya FEMATA, katibu wangu mchapakazi mzuri sana Senzero, lakini pia wote mlioongozana naye, kamati yote kina Msuya, wote natambua uwepo wenu. Lakini pia natambua mwenyekiti wetu wa vijana Margaret Baraka. Ndugu zangu vijana wachimbaji, FEMATA ina mwenyekiti wake wa kamati, lakini nawaibia siri, mmemwona naongea hapa.
Ameomba na yeye kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika watu waliogombea nao ameshinda kwa 90%. Tumpe makofi yake. Lakini natambua mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu yetu Marando, unafanya kazi nzuri, lakini wajumbe wa kamati zote za Sirema, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, niwatambue wafadhili wetu wa matembezi NMB na wadau wengine wote waliotuchangia. Lakini kipekee nimtambue ndugu yetu Baraka Ezekieli. Mheshimiwa Waziri, tunamchukua Baraka Ezekieli kama mfano wa mchimbaji bora aliyetoka kwenye uchimbaji mdogo akaenda uchimbaji wa kati, na sasa tunamuombea kwa magoti kabisa. Hebu serikali sasa mfanyeni awe mchimbaji mkubwa, atupishe kwenye uchimbaji wa kati. Mnashindwa nini serikali? Mpeni mapesa huyo Baraka. Haya yote mnaona yanatokea, mkono wake ni karibu 80%. Tumtandie makofi. Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, umejaribu kuona hata kwenye mchango wa CCM ambao nyewe mmeuona kwenye mitandao yote nikiutangaza, Watanzania wa karibu 90% ndio waliochangia, na hasa ni wachimbaji wadogo. Na Baraka Ezekieli peke yake alituchangia bilioni 1.5 ili kuichangia CCM. Tumpe makofi. Lakini deni letu sisi kama wachimbaji ni kuhakikisha kwamba tunaomba serikali muweze kuinua wazalendo, mnaona faida yao. Lakini natambua ndugu yetu Rashid Shabuti kutoka kule Nzega, kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati, lakini viongozi wa dini, viongozi wote wa TAOMA wakiongozwa na mwenyekiti wa Geoma. Mwenyekiti wa Geoma nimekuona pale kutoka Geita, na wawakilishi wa makundi mbalimbali, wanawake na Samia, wanawake na Samia oye! Lakini natambua viongozi wote wa serikali mliopo, wachimbaji wote kutoka maeneo yote ya Tanzania, hebu jipigieni makofi kwamba tumefika. Lakini bila kusahau waandishi wa habari, kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na niombe waandishi wa habari, katika kitu ambacho Mungu ametupa sisi kama Watanzania ni ardhi, madini, mito na milima. Hizo ndo mali asili na misitu. Sehemu pekee yake ambako waandishi wa habari mnatakia muandike nchi vizuri ni sekta ya madini, kwa sababu ndo urithi unatoka kwa Mungu. Ukiandika vibaya utaweka mwanya wa hayo madini kuchukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo niombe watumia kalamu wangu wenzangu wazuri, na mimi ni mwandishi mwenzenu, mnanifahamu kwamba tutumie kalamu yetu vizuri kuandika sekta yetu vizuri ili ifahamike ndani kwa uzuri zaidi na nje kwa uzuri zaidi. Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, leo tarehe 23 tuko hapa Sekenke. Kwa nini tupo? Mheshimiwa Waziri, tuko hapa ni mwendelezo wa matembezi ya amani kabisa, na wasichukue tofauti, ya amani kabisa, ya kumpongeza baada ya kukaa na kujitathmini yale yaliyofanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita. Tukajitathmini kama wachimbaji, zaidi ya watu milioni 6 wakiwemo vijana wengi. Ni sekta ambayo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri na taifa kwa ujumla kwamba sasa uamini kwamba wakulima nao sasa ni wachimbaji na wafugaji ni wachimbaji. Yanapotokea madini, kila mtu mwenye sururu, mwenye koleo hutoka nyumbani kwake na kwenda kuchimba madini. Kwa hiyo unaona namba inavyopanda. Kwa hiyo ni sekta ambayo lazima serikali iitizame kwa jicho la kipekee kabisa. Kwanza ni sekta ambayo uchumi wake ukitokea unaleta effect, inaleta ile manufaa kwa watu wake wa ndani. Hatusemi kwamba hatutaki wageni waje kuchimba kwetu, lakini tunashauri serikali mweke upendeleo zaidi kwa wachimbaji wazalendo, kwa sababu wachimbaji wazalendo wanapopata madini wanachimba hapa hapa, wanakula hapa hapa, wanakula bia hapa hapa, wanakula nyama hapa hapa, na mwisho wanajenga hapa. Lakini kizuri zaidi Mheshimiwa Waziri, wanaoana hapa hapa na konyagi wanakunywa hapa hapa.
Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini tunapongeza serikali ya awamu ya sita? Ili wale wanaojipanga kutushambulia wajue kwa nini tunapongeza. Na kama hupongezi, maana yake wewe ni mchawi, kwa sababu kuna vitu vimefanyika. Namba moja, kwa nini tunapongeza serikali ya awamu ya sita? Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, tumetembea duniani kote, dunia na Afrika kwa ujumla, sehemu pekee ambako mchimbaji ana sheria yake, anajiendesha mwenyewe na anaheshimika na anathaminika ni Tanzania. Tujipigie makofi. Kuheshimika, Mheshimiwa Waziri, sio kwamba lazima uvae suti. Sisi tunaheshimika jinsi tulivyo. Tukienda hata madukani kwenye mabaa wakisema huyo ni mchimbaji, hata pale Dar es Salaam wanasema wazee wa migodi, si ndio? Pale kuna mtu anaweza kukataa mrembo akakataa kweli? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hata warembo tunapata kupitia sekta yetu ya madini. Tujipigie makofi madini oye! Lakini Mheshimiwa Waziri, kilichosababisha tuendelee kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan ni ongezeko la kodi, mchango wa wachimbaji wadogo kwenye sekta, kwenye kapu lile, kwa sababu zamani tulikuwa tuonekani, ndio maana tulikuwa tunafukuzwa ovyo, tulikuwa tuthaminiki. Tunachangia zaidi ya 40%. Hiyo kwetu ni jambo kubwa sana, tujipigie makofi. Lakini ni upangaji pia, kwamba asilimia zilizokuwa zinatokea kwenye uchimbaji mdogo, yani mchango ule ili kwenye mwaka 2020-2021 hadi sasa 2025, yani ilikuwa ni asilimia 7.6.7, lakini sasa hivi imekwenda asilimia 10.1. Sekta ya madini inachangia 10.1. Sisi kwetu ni sifa kubwa, tujipigie makofi. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, ni ufahamu. Watu wote awareness imeongezeka, watu wamejua faida ya madini. Zamani ilikuwa ni kwamba ukiwa unachimba madini unaonekana kama ni mtu aliyepotea. Ulikuwa ukionekana kwamba ukichimba madini lazima uende kwa waganga. Nataka niwaambie mganga namba moja sasa hivi tulionaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitawaambia kwa nini ni mganga. Na msaidizi wake mshika mikoba anaitwa Anton Peter Mavunde. Na kwa mkoa wa Singida anaitwa Halima Dendego. Na kwa wilaya hii ni mzee mwenyewe hapa. Mmemwona mkuu wa wilaya wakisaidiwa na vijana. Tuwapigie makofi. Lakini kingine, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi wachimbaji zamani walikuwa wanaonekana kama ni wachimbaji wanaopanga tu bia, wanatumia fedha hovyo. Sasa hivi nataka nikuambie wachimbaji wetu wanawekeza, wanajenga majumba, kwa hiyo wamejua thamani ya pesa. Lakini kingine kwenye uthamani huo wa pesa, pia wamejua thamani yao. Wamejua thamani yao, thamani ya afya zao. Nataka nikuume sikio tu Mheshimiwa Waziri. Sasa hivi wachimbaji wetu wamefikia wakati sasa walikuwa hawataki hata kutumia kondo, sasa wanatumia kondo. Eti si mlikuwa mvai? Sasa hivi si mnavaa? Mnavaa eh? Mheshimiwa Waziri, sekta iko salama kwa kiafya. Tumekuwepo na vituo vya masoko vingi. Sasa hivi watu wanauza madini kwa kujidai kabisa. Swala la kuibiwa, swala la bei, hili lote limekuwa na solution zake kupitia serikali ya awamu ya sita. Lakini pia jambo la BOT kununua dhahabu, hili nalo limesaidia sana kucontrol soko na wale wachuzi kukosa nafasi. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, ni swala la technical support. Ndugu zangu, ilifikia wakati tumeona kwamba inawezekana wanakuja watu kwa wingi kutoka nje, wageni wanakuja. Sheria yetu ilikuwa laini kidogo. Ndani ya masaa 15 tulomwambia waziri wa madini, alibadilisha hapa sheria. Kwa sasa hivi mwekezaji anapokuja, sheria imekuwa ngumu zaidi ili kulinda Walaji wa ndani kulindwa nyie, ili mwisho sekta isiende kwenye mikono ya wawekezaji kutoka nje. Hili tunapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni swala la maeneo, umetoa maeneo mengi na umefuta mengine ambayo najua wewe utayasema ambayo yalikuwa ni kero. Lakini Mheshimiwa Waziri, uongezaji wa uchimbaji mdogo hasa kwa vijana na akina mama umeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini imeongeza pia nchi yetu imeongeza thamani katika dunia, kujulikana kwamba kule kuna wachimbaji wanachimba wanafahamika. Lakini Mheshimiwa Waziri, kitu kingine ambacho sasa ni ombi kwetu ni kukuomba wewe na serikali yako kuweza kuona namna ya kuvisaidia hivi vyama viweze kufanya kazi namna yoyote ile ambako walau senti fulani inaweza ikatoka kwenye mchango tunaotoa urudi huku, ili sisi tuweze kupata muda mwingi sana wa kukutana na wenzetu kuzungumza na kuwaelezea serikali inafanya nini na nini mwelekeo. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukiniuliza leo kama rais wa FEMATA, kwa miaka yangu ambayo nimekuwa rais wa FEMATA, changamoto kubwa ni nini? Pamoja na mambo mengine, changamoto ziko za kiteknolojia. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, changamoto yetu wachimbaji kubwa ya kwanza ni mtaji. Mheshimiwa Waziri, ya pili ni mtaji na ya tatu ni mtaji. Mheshimiwa Waziri, mabenki ulivyoingia tu wizarani, cha kwanza ulianza kuzungumza na mabenki, inaonekana ulikuwa unaijua changamoto. Na mimi hii niseme wazi kwa mabenki yetu, msiwe wanasiasa, msipige siasa kwenye kitu inaitwa pesa. Mchimbaji anataka umwambie akija pale benki anapeta pesa lini, punguzeni karatasi, a lot of documentation. Mchimbaji hataki. Hebu someni mazingira. Kuna vibenki vidogo vidogo hapa, kuna makota humu, tunakopeshana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mbona inawezekana benki mnashindwa wapi? Sawa, ninachukua nafasi hii kupongeza mabenki baadhi yanayotoa mikopo, lakini Mheshimiwa Waziri, tunaomba uangalie kwa karibu zaidi zaidi ili swala la mikopo. Haiwezekani ukawa tajiri, haiwezekani tukachimba haya madini kama hatukopesheki kwa maksudi kabisa. Tunaomba umwambie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe mwenyewe ulibebe kwamba wachimbaji tatizo lao ni mikopo, ni mikopo, ni mikopo, ni mikopo. Wakopeshe wapate pesa za kununua generator, wapate pesa za kuchimbia, watanunua teknolojia. Hata wao Wachina tukiwa na pesa tutawaajiri na wao watakuwa waponchaji hapa. Mheshimiwa, swala jingine, kwa sababu na mkuu wa mkoa wetu yuko hapa, ni swala la kodi, tozo, kero. Mheshimiwa Waziri, nadhani kuna shida kidogo kwenye upande wa serikali kuu na local government. Kuna wakati fulani unakuta waheshimiwa madiwani wanakaa wanatunga sheria, wanakuja na sheria ngumu kidogo. Hili ni mlichukue muone namna gani bora tusiwape hao watu kodi kubwa. Hao watu wanajenga uchumi, hao watu ni wastaarabu na wanahitaji kula pesa, lakini pia wanahitaji kujenga nchi yao. Kama unavyoona wanachangia kwa mujibu wa sheria. Kuna watu wengine wanaweza wakaja kutafuta huku maslahi mengine na kuwadanganya, lakini nataka niwahakikishie ni kwamba sisi tunachoamini sisi kama wachimbaji kwamba matatizo yetu yataisha kwenye meza ya duara. Tutakaa tuzungumze, sisi hatuwezi kuandamana, na yametokea hivyo, ndio maana unatuona tupo mpaka leo. Mheshimiwa Waziri, ombi letu la pili, na hili ulibebe Mheshimiwa, ni kuweka leseni ya uchimbaji mdogo walau ianzie miaka 25 badala ya kuwa miaka 7 ili tuweze kukopesheka. Kwa sababu huwezi kwenda benki leseni na uhai wa miaka 7 na imechelewa kwa miaka imeisha labda, benki inakuambia bado. Kwa hiyo sisi ni Watanzania, angalia namna ya kuweka upendeleo. Lakini cha pili Mheshimiwa, ni zile leseni zetu za prospecting license, kwa sababu tunategemea kupeleka wachimbaji wadogo watoke kwenye udogo waende kwenye ukati na baadaye wawe wachimbaji wakubwa. Ni vizuri kuwepo na utofauti kabisa wa maksudi wa kumiliki prospecting license, leseni ya utafiti kwa mchimbaji mzalendo iwe ni tofauti, hata ada zake na controlling yake tofauti na mchimbaji mgeni. Lakini Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, ushauri sisi kama FEMATA na kama wachimbaji tunaona kwamba nchi yetu ina amani, ina utulivu na ina rais mpole kabisa na makini.
Na Mheshimiwa Waziri, imekuwa ni nchi ambayo ndio kimbilio la wageni. Wageni ikitokea vita wanakuja Tanzania. Kila sehemu ni amani iko Tanzania. Tunataka amani hii itupe faida. Tutumie faida hiyo, tunataka Dubai iwe hapa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa vyovyote vile soko la madini ya dhahabu, ya madini yote yafanyike hapa Tanzania na tuite soko la Afrika. Na ikiwezekana serikali itoe kodi kabisa, sisi tutapata kodi kwa namna nyingine. Mimi hilo ndio ombi letu kwamba sasa Dubai iwe ni Tanzania na isiwe wapi, kwa sababu amani tunayo na sababu tunayo. Mheshimiwa Waziri wetu, kabla sijamaliza nikuambie tu kwamba madini yanahitaji sayansi, utawala bora, sera nzuri na sheria, utashi wa kisiasa, ilani bora ya uchaguzi. Ilani bora ya uchaguzi ndiyo hiyo ya CCM ambayo sasa tunaiona kwamba walau imefika mwisho. Mheshimiwa Waziri, hotuba yangu ni ndefu, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kwa sababu tuko live TBC na vyombo vingine vyote hapa tunaonekana nchi nzima na duniani kote. Kwa hiyo siwezi kumaliza hili kabrasha. Wachimbaji wana mambo mengi, nitalikabidhi kama ilivyo. Nikabidhi nisikabidhi? Kwa hiyo nitakabidhi ndugu zangu wavuta fero, msiwe na wasiwasi. Lakini mwisho, Mheshimiwa Waziri, niseme hivi. Siku ya leo umwambie mama yetu Samia Suluhu Hassan tumekutana hapa Sekenke kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima, watu milioni 6, kumpongeza kwa kazi anayofanya. Na tunamwombea Mungu akirudi, na tuna imani kwamba atarudi, afanye vizuri zaidi. Ndio maana tunaendelea kumpongeza. Na sisi pongezi hizi haziishii leo hapa Sekenke. Kesho mtasikia Songwe, kesho kuta mtasikia Mererani. Sisi hatulali, tutaendelea kumpongeza. Na ambaye hataki Mama Samia apongezwe, huyo achukue sumu ajinyonge. Sisi hatupongezi kwa uchawa. Sisi tunapongeza kwa fakti, kwa mambo yaliyofanyika, kwa hatua ambazo sasa Mheshimiwa Rais ametufikisha leo. Na sisi wapochaji na wavuta fero tuna vitambi, sio kazi ndogo.